Gospel Fest.
Yes, ladies and gentlemen, my name is Eli wa BTV. Right now in the house niko na GOODLUCK J. Ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji gospel music. Yaani unajua kwa Yesu pia tuna party, tunavaa, tunapendeza, unajua kama unavyotuona namna hii. Okay, BTV now tuko na GOODLUCK J, tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na event yake ambayo inafanyika tarehe 30 ya mwezi huu hapa wa 11. Namaanisha siku moja tu ikisogea mbele inakuwa ni mwezi wa 12. GOODLUCK, how are you?
I'm very very fine.
Mambo vipi?
Mambo ni fresh bro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana BTV.
Asante sana bro.
GOODLUCK, naomba utuambie nini ambacho kinakuja mbele yako right now in the house.
Vinavyokuja ni vingi, lakini cha point na cha muhimu ambacho tunaweza kusema tunakisubiria kwa sasa hivi na issue kubwa ya uzinduzi. Yeah, nipo katika maandalizi ya uzinduzi, natarajia kufanya uzinduzi wa albamu yangu ya kwanza mnamo mwezi huu siku ya Ijumaa ya tarehe 30. Yeah.
Je, uzinduzi wa ndoa ushafanya? Ushaoa?
Hapana bro, sijaoa.
Okay. Yeah. Lakini matarajio vipi?
Bado mpango huo, unajua bado naidai sana sana. Kwa hiyo sasa nikishasema nione, unajua ukishaoa unakuwa busy na mambo ya nani, ya ndoa ndoa sana, japo sijaelewa na sina uzoefu sana, lakini nachoweza kusema saa hizi bado nipo, nahitaji kuwa hivi kwanza, siwe na usumbufu mkubwa ili niweze kufanya mambo ya kupapaa niende mbali zaidi. Sio tena.
Okay, GOODLUCK. Event yako inafanyika wapi? Ni lini, tarehe ngapi, nini? Nataka kujua watazamaji wa BTV.
Okay, asante sana. Watazamaji wanaonitazama muda huu, napenda kwanza kuwashukuru, napenda kuwasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo na wale rafiki zangu wa duniani, mambo ni poa. Na ni siku ya Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 11, Ngara Mtoni ya juu hapa hapa Arusha, kwa sehemu moja ndio Texas. Yeah. Ukifika pale Texas, kwa watakao kuja, ukifika pale ukiulizia uzinduzi unafanyika hapa, kwa sababu ni issue ambayo inajulikana, basi huwezi kupotea. Ni siku ya Ijumaa tarehe 30 ya mwezi wa 11, siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka kuendelea. Nikimaanisha kutoka saa 8 pale maandalizi yashaendelea muda mrefu, ila ukifika saa 8 pale kuna vitu vinaendelea mpaka kuna supu kidogo na nini na vitu kama hivyo.
Watu gani tuwapate kwenye event yako? Labda watu gani ambao watakuwepo umewalika na nani, waimbaji gani wamewalika kutoka Arusha au nje ya Arusha au nje ya Tanzania, worldwide?
Okay, yani kwa kitu labda sichokijua wengi wanaoniangalia, mimi naitwa GOODLUCK J kama nilivyosema, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni dancing comedy, nafanya comedy. Kwa hiyo ukiniuliza swala la kuwategemea watu aina gani, lazima tutegemee watu aina zote, nikimaanisha upande wa watu wa gospel, lakini na upande wa watu wa comedy. Na mpaka sasa hivi labda na vitu vingi siwezi nikavisema, lakini kwa sababu watu wengi wanapenda burudani ya kuimba, lakini wanapenda kufurahi pia. Ila kuna marafiki zangu watakuwepo, itakuwa ni kama tuseme surprise, watajua, watafika, watawaona.
Mpenzi mtazamaji wa BTV, niko na GOODLUCK J. Huyu ni jamaa, ni comedian. Hao jamaa wanachekesha sana. Lakini kwa leo amekuja hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano mafupi kuhusiana na event yake inayofanyika tarehe 30 ya mwezi huu hapa. Ni katika ukumbi ule pale wa ni Texas.
Texas, ukifika Texas pale, yeah.
Yeah, Texas nikajua Marekani, ndio maana nikaa imenichanganya kidogo.
No. Ni hapa hapa Tanzania.
Okay, Texas Ngaramtoni hapa Tanzania. Asante sana kwa kutazama BTV. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram ni BTV Online, Facebook BTV Online, YouTube channel yetu subscribe BTV Online, gonga kengele pale uweze kupata notification zote ambazo zinakufikia, uweze kupata vyote ambavyo vinatoka BTV. Lakini pia vile vile hata Twitter unaweza ukatweet kupitia BTV Online. Jina langu naitwa Elias Mokiwa. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaniita Kamse Mokiwa, andika KAMMAS, sawa, Mokiwa, alafu napata. Okay, lakini aliyeko nyuma ya kamera ni Elia Pokemea ambaye ni cameraman wetu. Asante sana kwa kutazama BTV. Yes.
Na labda cha mwisho cha kuzungumzia, unapenda uchoo sana bana. Mbona mimi hujaniambia napatikana bana? Labda nikwambie, mimi hapa naitwa GOODLUCK J. Ukiandika GOODLUCK J hivyo, ukiingia YouTube katika channel yangu ya YouTube pale utakuta kazi zangu nyingi, mambo niliyofanya pale. Usisahau kufanya kilichokifanyika hapo, una subscribe, kuna kengele pale unaibonyeza, utakuwa unapata mambo mengine. GOODLUCK J au GOODLUCK Julius kabisa Facebook, Instagram GOODLUCK J na mitandao mingine unaijua. Lakini BTV forever, usisahau kusubscribe.
BTV Online Gospel Fest.